Mmeonyesha kujitoa, mmeonyesha kukubali mafunzo, mmeonyesha utendaji kazi ulio imara. Tunawashukuru wahariri wenu, tunawashukuru mentors wenu, na tunawashukuru hata nyinyi wenyewe kwa kukubali kwa mwaka huu mmoja takriban kufanya kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba wanawake wanaonekana katika vyombo vya habari, kwamba habari zinazohusu wanawake na uongozi zinatamalaki, kwamba wanawake wanapata nafasi wanaostahili kupata. Kwa hivyo mmetuheshimisha tuseme, na tuna imani kwamba mmemaliza mafunzo yenu hapa, sio kwamba kama alivyosema Bi Shifaa kwamba ndio mwisho wa kujitoa, wa kujihimiza, kwamba mtaendelea kujihimiza katika masuala haya na masuala mengine yote ili kuhakikisha kwamba sauti za watu walio pembezoni zinasikika, ambao ni wanawake, vijana, watoto na watu wenye ulemavu. Tuhakikishe kwamba tunaitendea haki kalamu yetu, kwamba wewe umepata kipaji na nafasi ya kuitumia kalamu, itumie ipasavyo. Kuwa mwadilifu, fuata maelekezo, uwe mwandishi habari ngangari, kwamba uwe unatekeleza vigezo vyote vya uandishi wa habari katika kutenda kazi zako. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hii krimu inayotoka hapa leo kwamba ndio ije iwe viongozi wetu katika newsroom, iwe viongozi wetu hata katika jamii zetu. Nataka kusema kwamba ni vizuri kwamba kila mmoja awe na vision, anataka kuwa nani. Sisi hapa tusibakie tu hapa kwamba tunajulikana hapa tu Zanzibar, tuwe na sauti kubwa zaidi. Hebu tujaribu kujifikiria, labda sisi wengine tuwe kama Salum Kikeke, wengine tuwe kama Shaka Sali, wengine tuwe kama Ummul Khair. Tuwe na malengo makubwa ya ili kuipaisha hii tasnia yetu na kujipaisha sisi wenyewe na jamii yetu kwa ujumla. Hebu tufanye kazi kwa uadilifu na ukakamavu na ujasiri mkubwa. Tusifanye kazi kwa ajili ya kupata kitu, yani brown envelope. Tufanye kazi kwa ajili ya kuitumikia jamii. Hii jamii ni yetu na inatutegemea sisi. Kwa hivyo tujue kwamba sisi ni ngazi baina ya wanajamii na serikali, ndio daraja. Sisi ni wasemaji, watoaji, wapaza sauti wa zile sauti zisizosikika. Tusiogope kufanya kazi hiyo. Niwashukuru tena sana sana kwa kushiriki, na tunatarajia kwamba mwaka kama kutakuwa na project kama hizi za Young Media Fellows, mtajitokeza wengine wengi wazuri zaidi, na nyinyi mliopata nafasi hii muitumie nafasi hiyo kihaki lillahi. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.